Mwenyekiti, nimeagizwa nikuulize kwamba thank you zimetolewa lakini hazijatolewa hadharani. Pengine sababu iliyopelekea kutoa thank you kwenye app peke yake ni nini?
Nani amekutuma hilo swali?
Ahmed Ally.
Mwambie hana nafasi ya kujibiwa na mimi, atafute senior kwenye klabu yao aniulize hilo swali, nitamjibu.
Yeye?
Hana hiyo nafasi kwa sababu ana vitu vingi vya kushughulikia, anatakiwa avishughulikie hivyo kwanza kabla hajashughulikia vya kwetu. Pelekee huo ujumbe.
Anasema pia thank you ya chama wanawadai.
Tunawadai.
Na
Kwanza nimemsikia au niache?
zungumza mwenyekiti.
Nimeachana naye.
Umemsikia
Zungumza mwenyekiti.
Nimeachana naye. Mnalazimisha?
baada ya kumsikia,
Zungumza kidogo.
Nimeachana naye baada ya kumsikia nikaachana naye.
Ulimsikia nini? Ulimsikia nini bwana?
Nimeachana naye, mbona mnaniforce?
Ulimsikia akisema nini?
Angalau ulichosikia.
Natafuta headline. Sitaki. Leo sitaki. Kweli, niacheni leo.
Tusaidie
Lakini wanasema wachezaji wao msiwafiche, waacheni hadharani, wapeni thank you kama mlivyowachukua.
Wachezaji wao wapi? Ndio nimekwambia nimemsikia na leo nimeamua kuachana naye.
Ilikuwa ni hilo ulilomsikia.
Sawa, mwenyekiti, tusaidie kulitamka jina la nyota mpya ambaye amerithi jezi nambari 8 ambayo alikuwa akitumikia Khalid Aucho.
Okay. Anaitwa Lassine Kouma. Au sisi tumempa jina anaitwa Kou Magic. Ni kijana wa maajabu kiukweli. Unajua uzuri mwaka huu kitu ambacho tumeamua kama club kukifanya, tusiingie kwenye huu ulimbukeni wa kujaza sana sifa wachezaji. Sisi tunaamini mafanikio ya taasisi yapo kwenye pitch, mafanikio ya taasisi hayako Instagram. Ukimsifia sana mchezaji, tushafanya hivyo mara nyingi tu, lakini tulikuwa tunapima faida na hasara zake, tumeona havina vitu, sio vitu vya maana wala havina ulazima kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaamini tunafukuzia mafanikio ya kwenye pitch. Tunasajili wachezaji, tunawaweka wapate muda mzuri wa kujiandaa kwa ajili ya kusaidia. Maana unaona tukitambulisha mchezaji, mimi post yangu ni moja tu nimemaliza. Siendelei sawa, nimemaliza sababu nimejua kwamba wachezaji hawa hawatakiwi kuwa wakubwa Instagram, wanatakiwa kuwa wakubwa kiwanjani. Wanatakiwa waende kwenye pitch wakiwa mabega yao yapo chini kwa ajili ya kuwapambania wanachama na mashabiki wa klabu yetu. Kwa hiyo tunawatambulisha na maisha mengine yanaendelea, wala hutasikia zile vurugu nyingi. Kwa hiyo tunaamini tumesajili vizuri sana, tuna wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao watakuja kuongeza daraja la ubora kwenye timu yetu kwa msimu ujao.
Mwenyekiti, ile zawadi ya mamilioni kwa atakayepata picha ya Elie Mpanzu akiwa mazoezini bado inaendelea?
Sikusema mimi Elie Mpanzu, nilisema atakayepata picha, na alikuwa mwandishi nani yule?
Eli.
Nasibu Mkoma, eh? Nafikiri alikuwa Nasibu Mkoma, alitoa taarifa, nikamwambia ukipata picha ya wajina wangu jana na leo ningempa zawadi ya milioni 10.
Eli. Eli.
Nimeona Nasibu Mkoma ameingia mchochoroni. Sijaona kama akipost chochote. Kwa hiyo mimi naendelea, nimempa tu hiyo challenge, ameishindwa.
Pacha wako ambaye?
Kwa maana yake milioni 10 yangu imerudi, endelea na maisha mengine. Nilijua ana uwezo wa kupata picha.
Pacha wako ambaye? Pacha wake ambaye ni?
Pacha wangu
Ambaye ni?
Atakosa story huyo. Aleti.
Hii picha
Endelea.
kuna namba inatembea sana mtandaoni, namba 6, ambayo kiukweli mimi inabidi nikuulize kwa sababu nimeona imechambuliwa sana na watu wanaumiza kichwa kuipatia kodi yake, lakini inatajwa itakuja kutikisa nchi hiyo namba 6. Sasa hii namba 6 mimi tunataka kujua kutoka kwako, ni namba ambayo inawaumiza watu kichwa na inasemekana ilikuwa inatajwa itakuja kwenu hii namba.
Namba 6. Na ilishawahi kuwa na trending pia upande wa wananchi.
Labda unaweza ukatamka, labda wanayanga wakapata pa kuanzia, ukawa umewafumulia hiyo kodi.
Wanayanga hawana huo ulimbukeni, namba moja. Wanayanga wameshavuka hizo stage, na nitawaambia ukweli, Waswahili wanasemaga maji na mafuta huwaga wachukua muda tu kujitenga, si ndio? Ukiwekeza nguvu nyingi kwenye propaganda, ukiwekeza nguvu nyingi kwenye uongo, matokeo yake huwa sio mazuri. Kwa hiyo sisi tumeshavuka hizo stage za kuwekeza nguvu nyingi kwenye propaganda na uongo. Mafuta na maji sio muda mrefu, moja kitabaki juu, kimoja kitakwenda chini, swala muda tu.
Wao wanasubiri wachezaji wa CHAN.
Hali tumalizie kwenye issue ya thank you. Pengine kuna utaratibu mpya ambao mmeuandaa kama ambavyo watu
Tumeshaaga si wachezaji chef?
Hakuna wengine ambao mnatarajia kuaga?
Yes, tumeshaaga wachezaji watano kwenye application yetu, na tulitangaza mapema tu kwamba Unajua utaratibu huu wa kutoa thank you, niwape tu elimu ndugu zangu. Utaratibu huu wa kupost taarifa kubwa, mabango mengi kwamba mmeachana na wachezaji, una pande mbili, una faida na una hasara zake. Tulikuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu, lakini mkifuatilia toka mwaka jana hatukuwa tumepost sisi ma thank you mengi kwenye peji yetu ya Instagram. Hawa wachezaji sio kwamba wamestaafu, umeelewa, bado wapo wanaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo tukiwa kwenye application yetu sisi inatosha zaidi kuwapa taarifa wanachama wetu na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hatujawekeza nguvu nyingi sana huko. Kutoka mwaka jana tulikuwa tunatoa thank you kwenye application yetu na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi hatuko kabisa huko kwenye kuwekeza nguvu kubwa kupost haya ma thank you kwenye Instagram. Tushavuka huko sasa. Mmemaliza eh? Mnajisikia vibaya leo eh?
Ila nataka niulize swali la mwisho.
Eh.
Kura za maoni, thank you, kutolewa hadharani.
Nataka nikuulize swali la mwisho kwamba umesema wewe unaposta picha moja tu alafu umemaliza.
Eh.
Kwa hiyo ina maana kuna klabu nyingine zinafanya propaganda au hilo neno wewe umelitoa la kusema kwamba
Simeuliza hapa nyie swali. Eh bana, niruhusuni nikalale. Niombe ndugu zangu, niruhusuni nikalale.
Chuma kipya kinatua lini?
Ngumi uende.
Kesho tunatambulisha mchezaji mwingine. Kesho inshallah tutatambulisha mchezaji mwingine kwa sababu wachezaji wote hawa mimi nishakabidhiwa, wapo kwenye simu yangu taarifa zao zote. Kwa hiyo ni kiasi cha mimi tu kuwa post na maisha kuendelea. Kwa hiyo tumeshamtambulisha Balla Conte, tumemtambulisha Offen Chikola, tumemtambulisha Casemiro, tumemtambulisha pia na Lassine Kouma.
Cha ngapi? Casemiro.
Maana yake bado wachezaji wengi bado
Bado wangapi? Bado wangapi?
Ni wengi
wengi kiukweli, bado wengi. Bado wengi. Tutajaribu kukimbizana na muda kwa sababu tarehe 1 ndio tutaanza kambi yetu ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa mpaka tarehe 1 inshallah tumeshamaliza. Kwa hiyo kuanzia kesho na tutapiga asubuhi na jioni.
Wa kuaga bado wangapi?
Tutapiga double double.
Hao waliobaki ni wa kimataifa sasa.
Ambao tumetoa taarifa za kuaga ni ambao mikataba yao imemalizika na ambao tumewauza. Kuna ambao watakwenda kwa mkopo, kuna ambao tutawauza tena hapa. Yaani toka biashara tukauza hapa. Kwa hiyo the more taarifa inakuja, the more taarifa tunaitoa kwa umma.
Msemaji, zipo Jioni unapambana baadaye.
Sawa.
Mwenyekiti, hatukuoni kwenye hamasa za CHAN kama ambavyo tunamuona Ahmed Ally, lakini pia semaji kutoka Tabora Christina Mwagala. Pengine neno lako ni lipi kuhusiana na hamasa za CHAN kuelekea mechi ya ufunguzi kwenye michuano hiyo?
Kwanza unajua hamasa za michuano hii ya CHAN ni jukumu la kila Mtanzania. Sio jukumu la Ahmed Ally, sio jukumu la Christina, sio jukumu la Ndimbo, wala sio jukumu la Alikamwe peke yake. Ni jukumu la kila Mtanzania. Na linaanza na wewe ambaye kama umeniuliza swali. Linaanza na wewe. Kila mmoja anatakiwa afanye jitihada kuhakikisha analeta hamasa michuano hii ipendeze na watu waje kwa wingi. Sisi kama klabu ya Young Africans tunaunga mkono kwa 100% hamasa zote. Na mimi nimeanza hamasa muda hata kabla hii ya mtaani haijaanza. Nishafanya kipindi TFF TV na Ndimbo, nyinyi wote mlikuwa mpo. Nishapiga pindi pale, tushafanya promotion ya CHAN. Kwa kila mmoja anafanya hamasa kwa namna yake kuhakikisha watu wanaitikia. Na sisi kwenye timu ya taifa pale tuna wachezaji wetu ambao inabidi pia tuangalie namna gani ambavyo wanakwenda vizuri na wanaimaria kwenye michuano ya CHAN. Kuna wetu ambao tuko nao na kuna ambao tumewasajili. Kwa hiyo tuangalie vizuri wanaendeleaje kule. Kwa lazima tufuatilie CHAN, ndio tuna hamasa nayo.
Kila kitu kiko sawa na uongozi wa Tabora United kwa kumchukua Offen Chikola kuja Yanga.
Ameondoka kama mchezaji huru, kwa kila kitu sawa na nani sasa? Wakati mkataba wake umeisha.
Sali, tathmini yako fupi kuelekea michuano ya CHAN kama Tanzania.
Tanzania tuko tayari kwa maandalizi ya CHAN, lakini inabidi tuongeze jitihada kuwa tayari kubeba ubingwa wa CHAN. Sio kama naelewa vizuri eh? Kama taifa tuko tayari kwa maandalizi ya sherehe za ufunguzi wa michuano ya CHAN. Tuko tayari. Hamasa ni kubwa, nimeona serikali imefanya jitihada kubwa, TFF anafanya jitihada kubwa, mashindano yawe na mvuto. Lakini inahitajika sasa jitihada za dhati, jitihada nyingine, tuongeze dua, tuongeze pia morali kwa wachezaji wetu tuweze kufikia lengo la pili la kubeba sasa ubingwa wa CHAN. Kwa mimi nilikuwa natamani sasa hivi hapa tusiwape pressure wachezaji kuzungumzia masuala ya kuchukua ubingwa wa CHAN. Tujikite kwenye kuzungumzia namna gani tutakwenda kufanya shughuli ya ufunguzi ipendeze, ili wachezaji pressure. Unataka kucheza mechi jana, nilikuwa naangalia mechi yao na Uganda, si ndio? Juzi nafikiri hapa. Wale players wanacheza ile mechi ilikuwa ni friendly tournament, si ndio? Lakini ulikuwa unaona commitment yao, wanacheza under pressure kwa sababu tu Watanzania wanawapa jukumu la kubeba ubingwa wa CHAN. Sio sawa, tuwaache wachezaji wacheze Na viongozi wa makocha waendee timu kwenye utulivu. Sisi tujikite kwenye kuhamasisha watu waende uwanjani, tuwe na sherehe nzuri ya ufunguzi. Tukianza kuzungumza masuala ya ubingwa huku tuna ufunguzi, tutakuja kudhalilika pale tarehe 2. Muhimu tujikite kwenye kuzungumza promotion ya timu.
Bongo Trendy TV.